Mungu atawalipa.
Amina.
Mmenisaidia.
Amina mama.
Asanteni sana.
Amina.
Sana tu. Hapa nitaona una mboga hapo napelekwa.
Asante sana.
Tena mtoto anasukuma ananipeleka tu. Asanteni sana. Mimi sina kuwalipa. Mungu atawalipa.
Amina, amina.
Mimi niseme nashukuru sana kwa chombo hiki kumsaidia mke wangu. Ni jambo la kushukuru. Ni wachache wenye moyo kama nyie. Mimi sina mengi, nasema asanteni sana, nashukuru sana.
Asante. Hamisi ni makamu mwenyekiti SMAUJATA kata ya Majengo. Lakini pia huyu mama ni mke wake. Amemuuguza miaka 12. Kiukweli Bwana Hamisi, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa wa kuigwa. Umepambana sana. Na sisi taarifa tuliipata muda mfupi sana, kama wiki 3 zilizopita. Tumepambana sana. Lakini pia tukaona shujaa mwenzetu kumbe ana tatizo kubwa namna hii. Anauguza mke wake tatizo la kuparalyze takriban miaka 12. Lakini Mungu ametuwezesha kiasi chake, tumemletea kiti ambacho sasa anaweza kwenda sokoni, anaweza kwenda sehemu nyingine, kwa hiyo na kufurahia mazingira tofauti tofauti. Kwa kama SMAUJATA tumeona tufanye hivi kwa mwenzetu, lakini pia hata kwa mama amefurahi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikupongeze sana Hamisi, endelee kuwa na moyo wa namna hii, lakini pia tuendelee kuwaasa na jamii zingine. Tumekuwa tukishuhudia matatizo mbalimbali yakitokea kwa ndugu zetu. Akipata tatizo aidha mke au mume, anaweza kukimbia familia, aidha kukimbia mke aidha mume. Lakini kwa Bwana Hamisi haijatokea. Yuko Bennett na mke wake, tumeshuhudia mara kadhaa siku ile tulikuja hapa, anambeba kutoka kitandani kule ndani na kumtoa nje. Kwa kweli yuko vizuri. Hongera sana brother.
Nashukuru sana.
Mimi napenda tu kuishia hapo. Asante sana.